Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kwanza Online TV inatuhumiwa kuwa tarehe 1 mwezi Julai mwaka huu 2020 kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii za Instagram ilikiuka kanuni na maadili ya utangazaji kwa kuchapisha taarifa inayodaiwa kutolewa na ubalozi wa Marekani hapa nchini. Kwanza Online TV ilichapisha taarifa hiyo iliyojaa upotoshaji kwa jamii bila kutafuta usahihi na ukweli wa taarifa husika na bila ya kuzingatia mizania ya habari inayohusika. Taarifa hiyo isiyo ya kizalendo inaweza kuathiri usalama, umoja, mshikamano wa nchi pamoja na maslahi ya nchi katika sekta ya kiuchumi. Tunanukuu: Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetoa tena tahadhari kwa raia wake waliopo nchini kuchukua tahadhari ya kujikinga na COVID-19 kwa hatari ya maambukizi ni makubwa, ikizingatiwa serikali ya Tanzania haijatangaza hali ya maambukizi ya virusi vya corona tangu Aprili 29 mwaka huu. Mwisho wa kunukuu. Maelezo yao ya utetezi ni kama ifuatavyo. Katika utetezi wao wa kimaandishi, Kwanza Online TV uliambia kamati kuwa inapinga mashtaka husika, kwani Kwanza Online TV imetoa taarifa inayotimiza matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ibara ya 18 inayompa mtu uhuru wa kutoa maoni yoyote, kutoa mawazo yake, kutafuta, kupokea, kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila kujali mipaka ya nchi. Ya pili, aidha, katika maelezo hayo, uongozi wa Kwanza TV uliiambia kamati kuwa walichapisha habari hiyo kwa lengo la kuujulisha umma juu ya maoni ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Uliendelea kudai kuwa kwa asili ya habari hiyo ni kwamba haikuwa na mantiki wala haja ya kutafuta upande wa pili, kwani taarifa hiyo ilikuwa ni taarifa kwa umma na sio aina ya taarifa ambayo inahitaji upande wa pili, kwa sababu yale yaliyokuwa ni maoni na msimamo wa ubalozi wa Marekani, na hata kutafuta na kupata maoni ya upande wa pili kusingeweza kubadili maudhui ya taarifa hiyo. Baada ya kupitia kwa umakini maelezo ya Kwanza TV, kamati ya maudhui imebaini kwamba Kwanza Online TV imechapisha maudhui yenye lengo la kupotosha jamii bila kuzingatia sheria, weledi, maadili ya uandishi na utangazaji wa habari unaomtaka mwandishi au chombo cha utangazaji kuzingatia mizania ya habari pamoja na kuwa makini katika kutangaza habari hizo. Tumia uhuru huo wa kujieleza na kutoa maoni na kutafuta habari bila kuathiri matakwa ya sheria nyingine za nchi. Pia kamati ya maudhui imejiridhisha kuwa Kwanza Online TV kama chombo cha habari cha kuaminika na chenye hadhi kimefanya kosa la kuchapisha maudhui yenye kupotosha jamii na yenye kuleta taharuki kwa jamii, ikizingatiwa kuwa serikali kupitia kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim mnamo tarehe 15 Juni 2020 wakati akisoma hotuba ya kuhitimisha shughuli za Bunge la 11 alitoa taarifa, yani update mpya ya hali ya maambukizi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona, ambapo alisema idadi ya wagonjwa nchini ilikuwa Imefika 66 tu. Vile vile tarehe 1 mwezi wa kwanza mwezi tarehe 1 mwezi Juni 2020, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge alitoa taarifa ya hali ya ugonjwa wa corona nchini. Sambamba na hilo, serikali imeendelea kutoa taarifa zinazowahakikishia wananchi kuhusu uwepo wa ongezeko kubwa la vituo vya afya, hospitali za wilaya na hospitali za rufaa za kikanda, ikiwa ni pamoja na wataalamu wa afya, vifaa tiba na madawa muhimu ya kuweza kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Hivyo, kitendo cha Kwanza Online TV kuchapisha taarifa inayodai hatari ya maambukizi nchini ni kubwa na kwamba serikali ya Tanzania haijatangaza hali ya maambukizi ya virusi vya corona tangu Aprili 29 mwaka huu ilikuwa na nia ovu na yenye kulenga kuleta hofu na taharuki kwa jamii na hivyo kufifisha au kuzorotesha jitihada za serikali katika kupambana na ugonjwa huu. Uamuzi wa kamati baada ya kufanya tathmini hiyo na kwa kuzingatia utetezi wa Kwanza Online TV. Baada ya kupitia kwa umakini na kutafakari kwa kina maelezo ya utetezi wa maandishi uliotolewa na uongozi wa Kwanza Online TV, kamati ya maudhui imeridhika pasi na shaka kuwa Kwanza Online TV kupitia ukurasa wake wa mtandao ya kijamii wa Instagram imekiuka kanuni zilizotajwa hapo juu. Hivyo basi, kwa mujibu wa kifungu cha 28 cha kifungu kidogo cha kwanza B na D cha sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania sura ya 172 marejeo ya mwaka 2017, kamati ya maudhui inaamua kutoa adhabu ya kuifungia Kwanza Online TV kutotoa huduma kwa kipindi cha miezi 11 kuanzia tarehe ya leo ili waweze kujirekebisha. Uamuzi huu umesomwa na mimi Joseph Method Mapunda, makamu mwenyekiti wa kamati ya maudhui, pamoja na wajumbe wafuatao wa kamati ya maudhui: Bwana Abdul Ramadhani Ngarawa, Bwana Derek Kaitira Murusuri na Bwana Jacob Gregory Tesha. Mwisho wa hukumu. Asanteni sana.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.